Ngoja nichomekee. Mwenyekiti njoo. Hapa Basotho hapo wanawake wapo. Si mwenyekiti huyu?
Ndio.
Kwanza alikuwa diwani, si ndio hivyo?
Ndio.
Kabla ya hapo alikuwa anasoma shule huyu. Mmewahi kumuona katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa? Mama mmoja.
Yes,
anaitwa Mama Kapambala.
Ndio.
Mama yule na huyu na mimi tulikuwa tunasoma shule moja. Uone enzi hizo, kama naongea uongo, huyu mama sasa hivi hana mvuto. Sasa hivi ana mvuto au hana? Sasa shida niliyokuwa napata miaka hiyo, si mnaelewa? Mama Rose alikuwa akipita mimi napata shida. Sasa hivi yuko hivi, enzi hiyo ilikuwaje? Si mnanielewa? Nilipata tabu. Sasa mimi si mtoto wa mwanasiasa, si ndio hivyo?
Ndio.
Sina mistari. Lakini mistari si mpaka mtu asimame kwanza. Rose nikimsimamisha mbio. Sasa hapo mistari mnafukuzana, mistari si mtu asimame. Wewe unafukuzana, mimi naomba tuongee, nakupenda. Sasa pumzi huna. Dunia hii Mungu ana mambo. Na yule Naomi kama Rose akimbia, kweli nisimamishe Naomi. Naomi nani nikisimamisha? Nikisimama tu mbio. Baadhi yenu hapa mmewahi kuishi karibu na mbuga za wanyama. Wanyama wana tabia. Ukienda kwenye hifadhi ya wanyama, ukisimamisha gari, unaona tena wanakaa hivi, mpige picha. Naongea ukweli au uongo?
Kweli.
Simamisha kwenye zile mbuga wanaita zile game reserve, zile za hifadhi. Mnyama anakaa, ukisimamisha gari tu mbio, anajua unataka kumuinda. Kweli au si kweli? Sasa huyu Rose, nafikiri alikuwa anakaa katika pori la akiba. Sasa mimi nikamkosa, kaka yangu mpendwa akampata Dr. Slaa. Na sasa hivi kuna changamoto kidogo. Mimi huyu aliyesimama wakati huu akasimama mpaka leo niko naye. Slaa ameenda maeneo, Rose yuko hapa. Ndio maana anasema huyu angekuwa baba yenu, huyu angekuja na mimi. Unajua nilikuwa naonekana kama nina pembe, nilikuwa mtaratibu. Sasa hakuwa na imani. Sasa Dr. Slaa alikuwa anaonekana mpole, kumbe yeye ndo ana shughuli nyingi. Sasa mimi na Rose wote tuko benchi la wachezaji wa akiba, hatuna dini. Njoo rafiki yangu, njoo, huyu amefurahi kweli. Njoo rafiki wewe. Njoo rafiki yangu. Wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Ibra.
Ibra huyu ni mjanja kweli.
Eh.
Ibra oye.
Oye.
Sasa mama huyu angetulia, ungekuta mimi ndio babu yako sasa. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Lakini roho inaniuma ulipokuwa unanitoroka.